Wa BMTV bado tuko nje ya eneo la uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, na ni kuelekea mtanange wa Simba versus UD Songo, mchezo wa kimataifa, mchezo wa klabu bingwa Afrika, mchezo wa marejiano, yani second leg. Nami mbele yako ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Kama unavyoona tayari mashabiki wa Simba wako hapa wakiendelea kupuliza tarumbeta zao, lakini pia wakiendelea kusogea kwa nguvu kabisa na kuingia ndani ya dimba la Taifa. Hii unaisikia hapa ni shangwe, ni vibe kuelekea mchezo huu wa Simba versus UD Songo. Bana, habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Saidi, uko hapa Taifa na punde si punde, masaa machache mbele yetu tunakwenda kushuhudia mchezo kati ya Simba versus UD Songo. Nini maoni yako juu ya mchezo huu?
Maoni yangu ni kwa kanyaga tu UD Songo.
Bana, kule Msumbiji Simba tulipata sare ama tulitoa draw ya bila bila kama Watanzania. Hapa tunakwenda kucheza mchezo wa marejeano. Unadhani Simba anashinda goli ngapi?
Simba anapiga 3-0 leo.
Anashinda 3-0.
Yeah.
Na unadhani nani kwako anakwenda kuwa mtu bora sana kwenye eneo la Simba?
John Raphael Bocco akiwa na Deo Kanda pamoja na Kahata.
Taarifa za awali za Simba kwamba John Raphael Bocco ni majeruhi. Anapunguza chochote kwenye mchezo wa leo?
Ana?
Anapunguza chochote kwa sababu leo ni majeruhi?
Hapana, yuko Meddie Kagere Terminator.
Anashinda ngapi Simba?
3-0.
Nikumbushe jina lako.
Saidi Haji.
Bana, nipe kidogo vibe ya hilo unalolipiga hapo. Hicho ndicho ambacho kinaendelea hapa uwanja wa Taifa, uwanja ambao sasa hivi umefurikwa na Msimbazi. Nimejawa na furaha kwa sababu ninaona Watanzania wakijitokeza kwa ajili ya kuisapoti klabu ya soka ya Simba kuelekea. Na kama unavyoona mashabiki ndivyo ambavyo wanaendelea kuingia mmoja baada ya mwingine. Na leo hii kumekuwa hakuna usumbufu. Tickets zinapatikana kila eneo, kila sehemu. Bana, namuona mwingine yuko na madafu hapa. Habari yako?
Sawa, vipi hali?
Safi, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Idi Ndebate.
Naona unasogea na haya ni madafu.
Haya ni madafu na.
Umekuja pia kwa ajili ya kuisupport Simba?
Naam ndo.
Unaingia uwanjani?
Lazima niingie, nikiuza maliza lazima niingie uwanjani.
Kwa hiyo baada ya kupiga biashara, piga kazi, unaingia uwanjani.
Kama kawaida ndugu yangu.
Bana, Simba mchezo wa kwanza walitoa sare ya bila bila. Leo hii unatarajia washinde ngapi mzee?
Leo ushindi muhimu tu yani kwa Simba.
Ngapi mzee?
Tatu hazikosekaniki yani.
Unaitwa nani?
Idi Ndebate.
Idi.
Naam.
Asante Idi.
Asante sana boss.
Unaona washabiki wa Simba, tuko na mtu hapa pia amekupigia nyeupe, ametandika kweli kweli, kapendeza kweli kweli, mwekundu huyu wa Msimbazi. Pasi na shaka alikuwa amepangilia kabla hata ya mechi ya kwanza kuchezwa. Unaitwa nani?
Elisha Sketch. Elisha.
Elisha. Umepiga juu yako kuna nyekundu, chini nyeupe, kuwakilisha wekundu wa Msimbazi. Unautazamaje mchezo wa leo?
Tutashinda.
Goli ngapi mzee?
2-1.
Unatokea maeneo gani?
Kijichi.
Kijiji Mtoni.
Ndio.
Anasema leo ni 2-1 na Simba anavuka. Kila la heri.
Kila la heri.
Asante. Bado unaitwa nani ndugu yangu? Rashidi Athumani. Umekuja Taifa, unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Mtoni hapo kijiji.
Uko na Mtoni hapo. Bana, hebu niambie kwenye kikosi cha Simba, unadhani eneo la Simba lililo bora zaidi kuliko eneo jingine ni lipi? Lote kaka, lote. Lote. Nani leo anakwenda kuwaliza wa hawa kutoka Msumbiji?
Kama kawaida MK14 Meddie Kagere.
Leo goli ngapi? 4. Niko na watu wengine hapa. Bana, unaitwa nani? Imani. Unatokea maeneo gani? Buguruni. Buguruni kubwa mzee.
Pale Sheri pale pale ndio.
Buguruni Sheri.
Ndio ndio.
Maana yake wanatokea kwenye eneo ambalo ina unafahamu vizuri UD Songo?
Wote nawafahamu.
Simba unawafahamu vizuri?
Sana.
Hebu niambie leo Simba anakwenda kushinda
Magoli matatu.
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 Asante. Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdi Hamisi Lipamba.
Abdi Hamisi Lipamba. Unatokea maeneo gani? Bana, Mbagala Kipangulile. Anatoka yuko Taifa. Bana, hebu niambie. Ukiambiwa leo nani anaanza pale golini unamweka nani? Aanze Manula. Alafu namba 2. Nani? Unamwekaje Shabalala mbili?
Ya, mbili.
Mbili. Namba 2 nazungumza.
Namba 2 Kapombe.
Kapombe 3.
Namba 3 Shabalala.
Gadiel anapumzika.
Apumzike.
Namba 4.
Namba 4 Nyoni, Resto Nyoni.
5.
5 Pascal Wawa.
6.
Namba 6 Jonas Gerard Mkude.
Namba 7.
Namba 7 Deo Kanda.
Deo Kanda. Namba 8.
Namba 8 Clatous Chama.
9.
9 anasimama mwenyewe Meddie Kagere.
Namba 10.
10 anacheza Kahata.
Namba 11.
11
Namba 8
Namba 8 atakaa Sharaf Eldin Abdurrahman Shibob.
Sharaf Eldin Abrahman Shibob. Eh bana, namba 9
Namba 9 atakaa Medi Kagere MK14 mtu mbaya.
Medi Kagere Mtumbaya. 10.
Nambari 10 atakaa Clatous Chota Chama.
Namba 11 Eh bana, mmetisha sana, vibe kama lote.
Deo Kanda Mukoki.
Oi, hao ndio Simba wanakuambia vibe kama lote. Nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya BMTV. Niko uwanja wa Taifa, ni nje hapa, na leo hakuna msongamano kabisa, watu wanaingia kwa uhuru na tiketi zinapatikana kila eneo la uwanja huu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, karibu mtazamaji wa BMTV online. Tulikuwa nje ya dimba la Taifa, dimba la Mkapa, lakini sasa hivi ninavyozungumza nao tayari tuko ndani ya dimba la Mkapa, na kama unavyoona vibe tayari ndani limeanza kunoga, na unavyotazama mbele yangu, kameramani wangu atakuwa anakuelekeza. Kama unavyoona tayari, hii ni umati wa wanasimba ambao tayari wamekwisha fika eneo la uwanjani hapa. Vibe kama lote kuelekea mchezo huu wa Simba versus UD Songo hapa hapa katika uwanja wa Taifa. Niko na watu hapa, hebu tuzungumze mawili matatu. Bana, habari yako?
Salama salama, kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jeremiah Joseph.
Jeremiah Joseph. Tayari mapema kabisa uko ndani ya dimba la Taifa. Nini matarajio yako juu ya mchezo wa leo?
Bwana, matarajio yangu wanakula tatu.
UD Songo anafungua tatu.
Wanakula tatu wa Makonde, wanakula tatu hao.
Wewe umeshata wa Makonde hawa.
Wanakula tatu wa Makonde.
Nani anaingia kambani?
Hapa Medi Kagere.
Ndio.
Bwana Chama, Mwamba wa Lusaka.
Ndio. Anaingia mara ngapi?
Mwamba wa Lusaka mara mbili.
Bana, anasema Medi Kagere anaingia mara moja, lakini Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anaingia mara moja. Habari yako?
Safi kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward G. Joseph Benjamin Msimbazi.
Leo Simba anashinda ngapi?
Tatu.
Tatu. Habari yako?
Safi bwana, hali vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Eliasa Mahamudu Mangindo.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Ilala hapa.
Ilala hapa hapa. Bana, mnyama alitoa draw kule kwa maana ya bila bila. Lakini hapa ni mechi ya second leg marejeano ya UD Songo. Nini matarajio yako?
Matarajio yangu mimi 3-0.
3-0.
3-0, hakuna zaidi.
Tatu ngapi?
3-0.
Tatu ngapi?
3-0.
Tatu ngapi? Peleke kamera yetu kule 3-0. Anakuambia 3-0. Hebu tuende haraka haraka.
Sasa
Hebu niambie kikosi chako unakitazamaje? Nani aanze, nani asianze?
Mimi naona anze Aisha hayupo leo.
Ndio.
Kalokonya.
Kakolanya.
Kakolanya.
Ndio.
Aingie nani namba 2 Kapombe.
Kapombe 3.
Michael.
4.
4 ule nani huyu Sanyoni Nyoni.
5.
Tano hawa.
6.
Pale 6 simama Shibaba mwenyewe.
7.
Kule.
Namba 7.
Deo Kanda, Deo Kanda.
Kanda. Namba 8.
Namba 8 anamaliza Mkude mwenyewe pale.
Nane, nane.
Mkude pale anamaliza mwenyewe.
Nini kabisa sema 6 Mkude. 8.
Chama.
Anasema 8 Chama.
Shibobo namba 8.
Nani apangwe? Shibobo Chama. Shibobo Chama. Mwalimu. Namba 9.
9 acheze Medi Kagere namba 10 Chama.
11.
11 kichi nani? Kata.
Vibe kama wote wanasahau kwamba hata wachezaji wao ni kina nani. Hii ndiyo Simba. Tusogee juu kidogo, tusogee juu kidogo. Mtazamaji wangu wa BMTV, kama unavyoona vibe kama lote kwa wanachama, washabiki, wakereketwa na wapenzi wa Simba. Habari yako?
Salama.
Nani?
Naitwa Simon Simba.
Bana, umekuja kwa ajili ya mchezo wa Simba na UD Songo. Nini matarajio yako?
Matarajio yangu ushindi.
Goli ngapi mzee?
Goli alikuwa goli 3 hapa.
Ulikuwepo uwanjani mchezo uliopita kati ya Simba na Azam?
Nipo.
Nini mapungufu yalikuwa ya Simba kama ulitazama au ubora wao?
Pale nyuma kidogo Pascal wao anasumbua sumbua kidogo. Anaachia watu sana pale. Inabidi apangwe mlipili.
Hauna mashaka juu ya hilo kwa mchezo wa leo?
Mashaka hamna. Akipangwa mlipili pale hamna mashaka yote.
Kwa hiyo unatarajia Mlipili ungependa aingie ndani ya kikosi?
Beki maarufu kabisa.
Asante. Niko na mtu mwingine hapa. Eh bana, habari yako?
Safi kwema.
Unaitwa nani?
Nurdin, naitwa Nurdin.
Unaitazamaje game ya leo?
Game ya leo safi tu, tunachinja mtu kama kawaida.
Ngapi mzee?
Ka tatu kanusulika mbili.
Asante. Unaitwa nani?
James
Chama. Wewe ni mnyama? Au naona unapiga uzi wa taifa au sio mnyama?
Kawaida mimi taifa.
Simba anashinda ngapi?
4 kama kawaida.
Shinda ngapi?
4 tu, 4 tu.
4. Anasema UD Songo anakufa goli 4 kama kawaida hapa hapa kwenye dimba la Mkapa. Tuendelee kufuatana pamoja nami. Karibu. Ukiwa ndani ya dimba la Taifa, dimba la Mkapa, na hili ni jukwaa maarufu kwa washabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kumbuka leo hii jioni saa 10 alasiri ni Simba versus UD Songo kutoka Msumbiji, mchezo wa klabu bingwa Afrika, na ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza matokeo yakiwa ni bila kwa bila. Mbele yangu yuko na mtu hapa ameshika kombe, lakini pia ana vitu vya kutosha. Unaitwa nani?
Naitwa Riziki Yusuf Bendera.
Riziki Yusufu Bendera.
Ya.
Unatoka maeneo gani Riziki?
Bwana, mimi natokea Tabata.
Wewe ni mnyama?
Mimi ni mnyama kutupwa.
Ili kombe la nini mzee?
Bwana, ile kombe tunashabikia kama vile leo uhakika tulikuwa tunawafunga hawa UD Songo, na pia ligi kuu lazima tutachukua. Uhakika.
Kwa hiyo hiyo ni alama ya mabingwa.
Hii ni alama mabingwa wa nchi miaka 10 ijayo, kama kawaida tunachukua kombe tu.
Unazungumziaje ushiriki wa timu za Tanzania? KMC walifungwa hapa na AS Kigali kwenye uwanja huu goli 2-0 na wakatoka, lakini Azam jana ameshinda goli 3-1 na leo hii Simba Sports Club anacheza na UD Songo, lakini Yanga pia kule Gaborone Botswana alishinda kwa bao 1-0 na kuwaondoa Township Rollers. Nini matarajio yako kwa timu za Tanzania katika michuano hii ya kimataifa?
Kwanza mimi naomba Mungu timu za Tanzania zote zifanye vizuri ili msimu ujao zishiriki tena timu 4. Na uhakika jana Azamu katuonyesha show, Yanga naye kule ugenini katuonyesha show, na leo hapa Simba uhakika zaidi ya 100% timu itashinda tu, si chini ya magoli 3 ataingia. Kwa hiyo Simba sio uhakika, na timu zetu 4 uhakika zote msimu ujao zitashiriki tena.
Hauogopi? Jana tu Orlando Pirates ameondolewa kwenye mashindano haya na timu kutoka Zambia Green Eagle. Hauogopi kwamba Simba anaweza akapotea?
Rafiki yangu, Simba akiwepo nyumbani hamna mtu wa kumtoa. Yaani hapa kwa Mkapa ni machinjioni. Kwa hiyo hamna timu yoyote itakayemfunga Simba hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo uhakika zaidi ya 100% tunashinda.
Asante.
Asante sana ndugu yangu.
Mtazamaji wa BMTV, bado tuko katikati ya dimba la Taifa na mbele yangu kuna washabiki wanazi wakereketwa wahangaikwa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Niko na mnazi hapa. Habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Kadege.
Kadege.
Naam, naam.
Kadege unatokea maeneo gani?
Natokea Kigamboni Vijibweni.
Kigamboni Vijibweni. Bana, Simba leo anacheza na UD Songo. Lakini jana tu tumetoka kuona Orlando Pirates akiondolewa na Green Eagle kutoka nchini Zambia. Hebu niambie, hauogopi Simba mchezo wa leo?
Siogopi, leo tuna uhakika wa kumshinda UD Songo ligi ya klabu bingwa, goli 6 anachukua hapa.
Sita anakula hapa.
6 Hapa hapa kwa Mkapa anakula.
Hapa hapa kwa Mkapa. Je, hiyo unaitoa wapi?
Bila wasiwasi, ninaiamini timu yangu ya Simba Sports Club haina matatizo.
Hebu niambie, ungeambia leo golini asimame nani, ungemweka nani?
Leo golini asimame Aishi Manula.
Aishi Manula.
Achukue namba 1.
Asante. Habari yako?
Salama.
Naona unakipuliza kweli kweli.
Yaani napenda sana Simba toka, yani dam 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 dam.
Unajisikia kama kuanguka anguka hivi.
Yaani najisikia furaha ya ajabu.
Unatetemeka namna hii.
Sana.
Unawanga wanga hivi.
Yaani sana.
Ni vurugu ndani humo.
Umejuaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Bana Angel, niambie. Simba anakwenda kucheza mchezo wa pili, kwa maana kwa mchezo wa kwanza alipata sare ya suluhu ya bila bila. Nini matarajio yako juu ya mchezo wa leo?
Yaani matarajio yangu mpaka ushindi tupate goli 6.
Goli 6. Unaungana na ndugu yangu hapa.
6 lazima watandikwe 6.
Nani na nani anaingia kambani leo?
Yaani kwa ujumla kikosi cha Simba kiko vizuri. Kwa hiyo tunawaamini wachezaji wetu.
Kwa hiyo yote wanaweza kuingia kambani.
Wote wataingia, watacheza.
Asante Angel.
Tuko vizuri.
Habari yako?
Bwana safi kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mustafa.
Mustafa.
Yeah.
Mustafa kutoka maeneo gani?
Natokea Yombo Kilakala.
Yombo. Mustafa, kikosi cha Simba kinakabiliwa na majeruhi John Bocco, lakini Aishi Manula alikuwa majeruhi ingawa alianza mazoezi. Wilker da Silva, lakini pia Ibrahim Ajib Migomba. Unaona kuna upungufu kwenye kikosi chako?
Upungufu hakuna. Upungufu hakuna sababu wachezaji wengine tunao. Kikosi ni kipana. Wako wachezaji wengine.
Akina Shibobu wako, akina Kagere, akina Dilunga, akina Mzamiru. Mshoti kikosi kiko vizuri sana. Kwa tunamuua mtu goli 6.
Goli 6.
Goli 6 tunaua.
Eneo hili lote mnasema goli 6. Je, hii mnaitoa wapi?
Hatuna uhakika na timu yetu, tunaiamini iko vizuri.
Yanga jana wamepata matokeo dhidi ya Township Rollers. Unawaambiaje wana Yanga ambao wako nyumbani au wengine wanakuja hapa uwanjani?
Wajiandae kuumia roho zao tu.
Hauoni utaifa mbele?
Hakuna.
Anasema utaifa ni changamoto. Utaifa ni changamoto. Anasema UD Songo anakufa goli 6. Ndivyo ambavyo wanasema wapenzi washabiki wa klabu ya soka ya Simba. Habari yako?
Habari mzuri, hali zaidi.
Njema, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Juma Kasim.
Juma, una matumaini gani juu ya mchezo wa leo?
Mimi na matumaini ya ushindi.
Goli ngapi?
Goli siwezi kutaja ni ngapi, lakini kwa kikosi changu nakiamini na ushindi nitapata.
Unadhani nani anaingia kambani leo?
Mimi na wachezaji wengi wa kuingia kambani. Meddie Kagere, yupo Deo Shikanda, yupo na Francis Kahata na kijana wetu mwenye mapenzi klabu ya Simba Clatous Chama.
Clatous Chota Chama. Unaiona Simba ikifika hatua gani katika mashindano ya klabu bingwa safari?
Safari hii mimi nategemea kufika final.
Finali.
Haya, nashukuru.
Naomba nifunge tu. Mtazamaji wa BMTV, nilikuwepo nje ya uwanja huu wa Taifa, dimba la Mkapa, nikikuletea namna ambavyo mashabiki wameendelea kumiminika kuingia ndani ya uwanja huu kuelekea kipute kati ya Simba versus UD Songo saa 10 kamili alasiri hapa hapa. Na hivi sasa nilikuwa ndani ya uwanja huu tukifanya mahojiano na baadhi ya washabiki wakereketwa, wahangaikwa, wasumbuliwa wa klabu ya soka ya Simba. Na nakukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ya BMTV, kucomment na kulike, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo tutakuwa tunakutumia video zetu, lakini pia tunapokuwa live kama hivi. Nyuma ya kamera yangu yuko Innocent na Arnold, naamini brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu mtazamaji wa BMTV, niko katikati ya washabiki wa klabu ya soka ya Simba, na kama unavyoona shangwe, hili ni vibe la kufa mtu kuelekea mchezo wa Simba versus UD Songo muda mchache unaokuja. Tupate nafasi kidogo ili tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini hii ndio vibe ambayo unaiona moja kwa moja. Tunao watu ambao tunaweza tukazungumza nao hapa. Tafadhali sana hapo mbele, hii vibe limezidi kweli kweli. Tusogee kidogo tuweze kupata vizuri. Tusogee kidogo tuweze kupata vizuri. Eh bana, habari yako?
Salama na kwema mzee.
Mzee, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ponsani ali maarufu Pengo.
Pengo. Naliona pengo lenyewe mzee. Eh bana, Simba versus UD Songo leo. Nipe matokeo yako.
Eh bwana, matokeo ni ushindi tu.
Goli ngapi mzee?
Ase kuanzia 3 kuendelea mbele.
Kwenda 3 kwenda mbele. Naona vibe limekuwaka kweli kweli mzee. Unaitwa nani mzee? Hii ndio shangwe la wanamsimbazi wazee. Asante. Bwana, unaitwa nani?
Emmanuel Joseph.
Emmanuel Joseph. Game inakwenda kuchezwa leo Simba versus UD Songo.
Ndio.
Na kama unavyojua kwamba jana Yanga amemshusha mtu kule na Township Rollers.
Ndio.
Niambia nini washabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba tegemea shangwe la kufa mtu leo. Hata pembeni huku tuna Deo Kanda, katikati mzee mzima Meddie Kagere. Wanakufa mapema tu leo. Shangwe oye.
Bana, hilo ndio vibe la Simba. Twende hapa. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Arnold Samson.
Arnold Samson. Naona umenipigia na wigi kabisa.
Kama kawaida.
Bana Arnold Samson, hebu nipe kikosi chako cha haraka haraka leo kinachoweza kwanza.
Naam.
Kikosi chako haraka haraka ambacho unasema hiki mimi nikiambiwa nipange nitakipanga. Twende. Namba 1.
Mimi kikosi changu nakiamini kusema ukweli.
Twende kikosi chako namba 1.
Namba 1 Kagere.
Namba 1 golini.
Namba 1 Manula.
Manula namba 2.
Namba 2 nani Kapombe.
Namba 3
Nani Agedi ni Michael.
Gadiel Michael. Twende namba 4.
Erasto Nyoni.
Namba 5.
Wawa.
Namba 6.
Namba 6 Kude.
Namba 7.
Namba 7 anacheza Chama.
Namba 8.
Nani Shibobu.
Namba 9.
Boko.
Boko yuko majeruhi.
Mohamed Kagere.
Mohamed Kagere. 11.
Kata baba kata.
Nipe vibe kama loto wazee. Hey! Asante, asante. Shukrani.
Mtazamaji wa BMTV, kama unavyoona hili ndio vibe ambayo liko nje ya uwanja wa Taifa. Muda mchache kuelekea kipute, na hii bado mapema mapema kabisa. Tunakwenda kuelekea kipute kati ya Simba versus UD Songo. Uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa lazima ujae. Nami ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, tupo pamoja mpaka mtanange utakapoanza. Karibu wa BMTV, bado tunaendelea, tuko nje ya uwanja wa Taifa na kama unavyoona ni mapema mapema kabisa kuelekea mchezo kati ya Simba versus UD Songo. Simba versus UD Songo, na mbele yangu hapa ninao washabiki wakereketwa wahangaiko wa klabu ya soka ya Simba. Unaitwa nani ese? Unaitwa nani?
Naitwa Mima. Mima.
Mima. Mima, umekuja kutazama mechi kati ya Simba na UD Songo. Nini matumaini yako kuelekea mchezo huu?
Matumaini yangu ni ushindi.
Goli ngapi mama?
Si chini ya 3.
Bana, si chini ya goli 3. Mima anakuambia Simba wanakwenda kushinda. Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia, unatokea maeneo gani?
Natokea maeneo ya Goba.
Goba, kutoka Goba mpaka Temeke. Hebu niambie Simba anakwenda kushinda ngapi?
3.
Bana, anasema naye 3. Ndugu yangu unaitwa nani mama?
Naitwa Esther.
Esther. Esther, unatokea maeneo gani?
Natokea Tabata.
Tabata. Hebu niambie mtu ambaye ukimtazama pale Simba unasema aisee, huyu leo atafanya kazi ya maana sana kutupatia ushindi.
Wote wako vizuri, tunawaamini.
Nani ambao kwako ukiambiwa kwamba aisee kwenye kikosi cha watu 11 sitaki akose, ni nani?
Kagere.
Meddie Kagere MK.
MK14.
Goli ngapi leo?
Goli 3 kwa kishindo.
Goli 3, anakuambia kwa kishindo. Eh bana, habari yako?
Salama salama salama.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Shubira Stone.
Shubila Stone, wewe ndugu yake na Shiboub Aldin El Shabab, El Sharaf.
Kama kawaida, kama kawaida.
Eh bana, hebu niambie unaitazamaje Simba?
Simba kama ninavyoitazama naona kama ushindi nje nje.
Ushindi nje nje. Jana Yanga ametoka kumtandika Township Rollers nyumbani kwake, lakini UD Songo walitoka 0-0 na Simba. Leo ngapi mzee?
Leo tunaweza tukashinda 6, na hili swala la Yanga kushinda raundi ya kwanza huwa ni kawaida, kila mwaka wanashinda hii raundi ya kwanza. Lakini sasa huko wanakoenda, ndugu zangu, napenda kuambia kwamba hawatachomoka.
Eh bana, huyu anasema raundi ya kwanza Yanga huwa wanafanya vizuri, lakini huko mbele kidogo kuna ntiti. Anasema hivyo, kuna ntiti huko mbele kwamba kuvuka ni bana. Muona mtu mwingine hapa umepiga weupe wako kwenye kidevu, muchu au nini mnaita hii?
Hii tunaita mzuzu.
Eh bana, inaitwa mzuzu hii. Naona uko na rangi zako hapa mzee, wewe ni mwekundu kabisa.
Mimi ni mwekundu kabisa na artist na wachola mashabiki wote, kila mechi za Simba unavoonaga kwenye TV, kwenye magazeti, tunawachola wote.
Kwa hiyo wewe mtu akija kwako hapa unampaka alafu aende uwanjani.
Aenda uwanjani, anaenda kushangilia chama kama kawaida.
Analipia mzee?
Analipia kiasi kidogo tu, unajua matilio hayatoki bure.
Shilingi ngapi mzee?
2000 buku, nategemea na picha gani anataka kuchola.
Unaitwa nani?
Naitwa Laskacha.
Raskacha, unatokea maeneo gani?
Temeke hii.
Simba anakwenda kucheza leo. Nini unafikiri ubora wa Simba leo kuelekea mchezo wa dhidi ya UD Songo?
Ubora uko pale pale, mechi ya kwanza tuliteleza, lakini leo kama wanavyojua uwanja wa Mkapa atokagi mtu. Kwa hiyo UD Songo leo anakufa kama kawaida.
Atoke mtu. Asante sana Ras.
Haina tabu baba.
Mtazamaji wa BMTV, tumekuwa hapa nje ya uwanja wa Taifa na haya unayoyaona kameramani wangu atakuelekezea kule, watu wanazidi kumwagika dakika hadi dakika kuelekea mchezo wa Simba versus UD Songo, mchezo wa klabu bingwa ya Afrika. Mchezo wa kwanza matokeo yakiwa ni 0-0 kufanyika kule Msumbiji, na leo hii saa 10 kamili alasiri kwa maana ya jioni ni Simba versus UD Songo. Yanga tayari ameshatoa masomaso, lakini Azam pia ameshatoa kimasomaso. Ni zamu ya Simba jioni, dimba la uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa. Kama unavyoona ndivyo ambavyo watu wanaendelea kushuka wakielekea ndani ya uwanja. Na leo hii kama ambavyo unatazama, tiketi za mchezo kati ya Simba na UD Songo zipo kila eneo. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, nenda njoo moja kwa moja Taifa, utapata tiketi, hakuna usumbufu. Kama unavyoona hapo getini, kameramani wangu anaweza kaelekeza. Kama unavyoona hapa getini, mageti Yote yako wazi na hauoni msongamano, maana yake watu wanapita wakiwa huru kabisa. Si kwamba idadi ya watu ni wachache, ila wanapita wakiwa kwa uhuru kabisa, hakuna msongamano, watu wanaingia kwa amani kabisa ndani ya uwanja. Na kukumbusha usisahau, angalia ndani kule watu wanazidi kumiminika kuelekea kupanda ndani ya dimba hili la Taifa, dimba la Mkapa. Ni mechi kati ya Simba versus UD Songo katika uwanja huu wa Taifa, uwanja wa Mkapa. Saa 10 kamili kipute kinaanza. Mechi ya kwanza, na kurudia kukumbusha kwamba Simba walitoa draw ya bila kufungana. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya BMTV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele inaonekana hapo chini ili upate notification zote. Nyuma ya kamera yangu yuko Innocent, lakini pia yuko Arnold, nami ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi, ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.